Karibu sana Smartdarasa Podcast. Kwa majina naitwa Eliad Godlisten Mrina, ni mimi mwalimu wako, na leo tutaangalia kuhusu scientific investigation, yani uchunguzi wa kisayansi. Kwa wale tunaopenda kuchunguza vitu kwa njia na kanuni za kisayansi. Kwa hiyo katika uchunguzi wa kisayansi, hatua ya kwanza na ya msingi kwa mwanasayansi ni uainishaji wa tatizo. Kwa lugha ya Kiingereza wanaita problem identification. Ni muhimu sana kujua tatizo ni nini hususan. Ukishalifahamu tatizo kama mwanasayansi, inakubidi utunge dhana inayoendana na tatizo na inayoweza kufanyiwa jaribio. Hatua hii hujulikana kama hypothesis formulation, kwamba tunatunga dhana fulani halafu tunaijaribu dhana hiyo. Tukishafanikiwa kutunga dhana, huwa tunafanya jaribio ili sasa kuipima ile dhana kama ni sahihi au la. Matokeo ya jaribio letu hufanyiwa uchambuzi, na kama majibu ya jaribio letu yakipingana na mategemeo ya dhana, huwa inatupasa kurudia dhana ile, kwa sababu sasa ile dhana inakuwa ni dhana potofu. Lakini kama majibu ya jaribio letu yakiendana na mategemeo ya dhana, huwa dhana ile inageuka kuwa nadharia, yaani theory ya namna fulani kwa lugha ya Kiingereza. Lakini sasa ile nadharia ikijirudia mara nyingi na kukubaliwa na jamii kubwa zaidi ya watu, nadharia ile hugeuka kuwa sheria au kanuni ya kisayansi. Kwa lugha ya Kiingereza wanaita principle au law. Kwa hiyo mtiririko huu ni mtiririko ambao umetumiwa na wanasayansi wengi sana katika kukabili changamoto wanazokutana nazo na kufikia hitimisho. Wanaainisha tatizo, wanatunga dhana, wanafanya uchambuzi wa jaribio lao. Kutokana na uchambuzi wa jaribio na matokeo ya jaribio lao, wanatengeneza nadharia, na kisha baada ya hapo zile nadharia zinafanyiwa uchambuzi mkubwa zaidi, zinakuja kuwa sheria au kanuni. Nadhani tumeelewana. Lakini tuangalie mfano ambao ni rahisi zaidi. Kwa mfano kwenye mazingira yetu, kitu gani kirahisi ambacho tunaweza tukakiangalia kwa namna ya uchunguzi wa kisayansi? Kwa mfano, tatizo laweza kuwa watu wanatupa taka hovyo tu, ukifika maeneo yanakuwa ni machafu. Sasa sisi kama wanasayansi tukatunga dhana kwamba elimu ikitolewa kwa watu, watu wataelimika na kuacha kutupa taka hovyo. Kwa hiyo tunafanya jaribio la namna ya kuelimisha watu kwa kubandika matangazo kwenye maeneo yenye changamoto fulani. Halafu baada ya hapo tunafanya uchambuzi wa jaribio letu kwamba tunaenda kwenye maeneo ambayo tulibandika matangazo, tunaangalia, je, maeneo tuliyobandika matangazo yamekuwa masafi? Sasa kama maeneo yakiwa masafi, tutasema hii nadharia yetu, hii dhana yetu ni sahihi, na tunaweza tukaigeuza kuwa nadharia kwa kubandika matangazo maeneo mengine mengi zaidi. Lakini kama tukifika kwenye maeneo yale na kukuta maeneo ni machafu na matangazo yamebandikwa, tunajua kabisa dhana yetu haikuwa sahihi. Kwa hiyo inabidi tujiulize maswali mengine. Kwa mfano, je, watu wanaweza kusoma? Je, matangazo yaliwekwa kwa usahihi? Je, kuna njia nyingine za kutoa elimu zaidi? Kwa hiyo tunajiuliza maswali haya ili kuboresha dhana tuliyokuwa nayo. Lakini kama maeneo yalikuwa masafi, yatakuwa masafi, basi tunajua dhana yetu ni sahihi na ile dhana inageuka kuwa nadharia, yaani theory fulani. Kwa hiyo sasa ile nadharia ikiendelea ukifanya hivyo mara kwa mara, kwamba unabandika matangazo sehemu panakuwa pasafi, tunatunga kanuni au sheria na tunaisambaza kwa watu wengi zaidi kwamba kama eneo lako lina changamoto ya usafi, bandika matangazo kwenye maeneo hayo, watu wakisoma wataelimika na wataacha kutupa taka hovyo na maeneo yatakuwa masafi. Kwa hiyo huo ni mfano ambao ni mrahisi na unaweza kupatikana kwenye mazingira yetu. Kwa hiyo wewe kama mwanafunzi, kama mtu ambaye unapenda kufuata njia za kisayansi, ukisikiliza hivi unaweza kutumia mtiririko huu sasa kukabili baadhi ya changamoto zako nyingine mbalimbali. Nakushukuru sana kwa muda wako. Tumefikia tamati ya podcast ya leo. Tumezungumzia kuhusu uchunguzi wa kisayansi, namna ya kufanya uchunguzi wa kisayansi kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho, na tumeangalia vile vile kuhusu mfano ambao unaelezea kukabili changamoto ya kutupa taka hovyo. Nashukuru sana kwa muda wako. Karibu tena katika podcast nyingine. Kama una maoni, una ushauri, una mawazo, usisite kutuandikia katika kurasa zetu, tutakujibu. Maoni yako ni mchango mzuri sana kwa sisi kuboresha podcast hii. Asante na karibu tena.